Kesi mbili zimewasilishwa mahakamani kupinga noti hizo mpya na hata ubatilishaji wa noti ya shilingi 1000 ya sasa. Mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Simon Mbugua na mwanaharakati Okiya Omtatah wamewasilisha kesi hii leo. Mbugua kwenye kesi yake anataka mahakama izuie Benki Kuu kuanzisha matumizi ya pesa kabla ya kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi yake. Sawa na Omtatah, wanasema CBK imetumia picha ya rais mwanzilishi Mzee Jomo Kenyatta kinyume na matakwa ya katiba. Aidha, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na baadhi ya wabunge wa chama cha ODM wameunga mkono hatua ya Benki Kuu wakisema itapiga jeki vita dhidi ya ufisadi humu nchini.
You guys are killing women.
You can see today in the newspapers, people coming out saying, oh, we don't have illicit money, we don't have money ourselves. Nobody has asked you whether you have money or not. You have just been told, take back what you have to the bank and take a new currency.
Some people are saying that it will cause inflation. Keeping money out of circulation also depresses the economy.
What this means is that if people have been holding cash in their houses, how do they get it retired without them losing value? They have to bring it into the system. And to bring it into the system, it must now go through banks. If there is panic, the panic is not from the government. The panic is for the individuals who have been trying to avoid the banking regulations.